Maji wa Rama White TV hapa, kikubwa ni kusubscribe na kulike kwa sababu bado nipo kwenye anga za mzee Kilinge hapa. Hii nitafute nitafute hapa, bado tunapata madini kutoka kwake. Ndo hii habari ya mjini tunayo hapa. Habari yako mzee Kilinge?
Fresh ndugu yangu, kwema tu.
Kwema kabisa. Harakati zinasemaje?
Kama kumsukuma mdomo.
Bwana, nimekuja hapa mguu huu kwa kwako na ujio wangu hapa kwako ni kujua kwamba mbwana kimya kimezidi. Ukimya huu watazamaji wa Rama White TV wanataka kujua bwana mzee Kilinge una lipi la kutuambia? Huko tayari usajili ushaanza? Na usajili ushaanza, tumeambiwa huko tajiri kisha chukua nafasi na mwinzie Magori kwa ajili ya usajili, mkae mkao wa kula. Kwa hiyo vitu vinakuja huko. Unaonaje uchukuaji wa tajiri kuwa sasa nafasi ya usajili kwa majirani?
Hiyo ni sasa kuhama ukumbini kuingia chumbani au kuhama chumbani kuingia ukumbini. Nyumba ni wewe. Unasema nyumba ina matatizo, lakini unatoka chumba hiki unaingia chumba hiki. Unasema chumba hiki kina matatizo silali, unaenda chumba kingine cha jirani, lakini nyumba ni hiyo. Sijui umeelewa.
Hebu nyosha maelezo kwa sababu nishakwambia usajili ushaanza na mtu ameshachukua. Usikia bosi karudi.
Sasa usichoke kinielewa kipi? Bosi gani kwanza leo?
Mo Dewji ndo rais wa heshima na tayari ameshakuwa mwenyekiti wa kusajili sana sajili.
Akarudije?
Wazi fahamisha pia wana Simba kwa mamlaka aliyopewa na sajili anasimamia yeye mwenyewe sasa hivi.
Mwanzo alikuwa anasimamia nani?
Ujiandae na usajili ambao haupo, hauna yani mushkili wa aina yote.
Mwanzo alikuwa anasimamia nani?
Haukujulikana mgao ulikuwa unaendaje, lakini sasa hivi karudi mwenyewe kaisha tangaza kwamba rasmi nimerudi.
Sawa sawa, na sisi tunataka alivyorudi.
Unajitetea vipi hapo kwa sababu kisha rudi bosi?
Sio kujitetea. Mimi nataka vile alivyorudi. Nataka vile alivyorudi ili yeye achapike saba kwanza, alafu aone.
Unasema
Yeye alivyorudi hivyo ndo nataka chapike saba na Yanga Afrika sasa kwa sifuri ili aone uchungu wake. Kama uchungu waliotukanika kina Magoli, nani hawana nani? Uchungu waliotukanika kina Tageni, uchungu waliotukanika huyu Mangungu, umeelewe? Katukanika sana, kazalilika. Umeelewa? Kaonekana bosi ndo hana akili huyo bosi Kunchwala. Umeelewa vizuri eh? Wana Simba wasiojielewa wanamuona bosi wao ndo bosi Kunchwala ndo ana akili timamu. Sasa mimi nasema hivi, bora alivyorudi kuonekana kama karudi akakaa pale ili achapike saba na Yanga Afrika kwenye ngao ya jamii, ili sasa uchungu uone vizuri. Umeelewa vizuri? Sasa ukija na habari kusema umesema kafanyaje? Kasajili, si ndio? Anataka kusajili yani kaingia yeye ndo yani ndo kashikilia yeye.
usajili ndo kaushikilia sasa hivi.
Mimi nataka nikwambie jambo moja. Jambo ambalo unaliona wewe sijui jambo hili sijui niicheze, sijui nisiicheze hapo au nikuwekee sauti.
Kazi ipo kwako, sisi tunataka tupate majibu sahihi na watazamaji wa Rama White TV ili wakuamini unachokiongea kinaendana na hiyo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hii bwana nikiicheza hii italeta mvurugano. Hii kwa huyo mtu ambao yani anaonipezesha hii data hii. Umeona bwana, mimi ngoja hii ngoja kwanza. Kwanza ngoja kwanza. Umeelewa vizuri? Mimi narudi katika pointi yako. Kitu ambacho tulichosema yule karudi, yule sio hawezi jambo moja, hawezi kusimama kwenye nini? Kwenye usajili sawa sawa. Mimi nataka nikuhesabia wachezaji ambao aliokawaleta yeye katika kipindi hiko. Ukiacha Fraga tu peke yake, wale wa India wote aliokachukua India, nani alioka perform? Nakuuliza.
Kwa takwimu unazokuwa nazo wewe, ndio tuingie kumkumbu ili tujue sisi kujifahamisha kwamba nilikuwa hivyo ama sivyo.
Jamilo Kosa, Lukosa alisajili nani? Sio yeye. Umeelewa vizuri?
Ndio?
Si ndio?
Ndio.
Wachezaji kibao walioleta pale Mo wengi wamefeli. Huyu Chama hajasajili yeye. Unanielewa vizuri? Kagera hajasajili yeye. Watu wanashindwa kuelewa. Kipindi kile ambacho Chama anakuja, waangalie nani alikuwa kwenye kamati hiyo. Wao wanaangalia Mo ndo kwamba akatoa pesa au ndo alikuwepo na msajili Chama miaka ile. Kuna wachezaji kibao pale.
Mzee wa Kilinge wanamwangalia Mo ni tajiri, lazima aangaliwe.
Umeelewa? Nisikilize. Yule aliyokufa yule ndo alioleta wachezaji wale ambao yeye Mo aliopatia jina. Yule nani huyu Aspopu.
Kwamba wewe una kwanza wewe una
Ngoja basi kwanza. Mo mbabaishaji, Aspopu ndo alikuwepo kaleta wale wachezaji ambao Mo kapatia jina. Umeelewa vizuri? Watu wasichokijua hiko. Narudi tena. Mo kaja pale hana jipya. Kama angekuwa na jipya angechukua Aziz Ki. Mbona kashindwa? Mbona kashindwa? Umeelewa vizuri? Yule angechukua yule. Wameondoka hapa mawakala Aziz Ki hapa mpaka Dubai. Umeelewa vizuri? Mpaka Dubai aliko Mo akamwambia bwana hii hapa Aziz Ki anataka hii. Sasa alikuwa free.
Kama alimaliza mkataba. Umeelewa vizuri? Yeye kama kidume angembakisha, yani angemchukua yeye Aziz Ki sasa. Kama kidume kweli, kama mwamba. Kama kweli Mo anakuja kusajili, anakuja kufanyeje? Anakuja yani kubishana na wakubwa wenzake, kubishana na wananani, angefanyaje pale?
Kwa hiyo inamaanisha mzee Kilinge, unamaanisha wewe pale unapomwona Mo hawezi kusajili.
Nani? Yule Mo. Yule Mo analenga, Muhindi analenga. Nisikilize, Muhindi pale atalenga tu. Wachezaji atalenga tu, maskini ya Mungu. Mimi nakwambia, nawaambia wana Simba. Yule Muhindi ni mbabaishaji, ni tapeli, ni kitu chake ni kile kile. Umeelewa vizuri? Unajua ni kichwa, ndio maana tunasema unabadili wigi kichwa ni kile kile. Tagena alikuwa kwa nani? Simo.
Mzee Kilinge, kauli yako hii inaifaisha mara ya pili unairudia. Sasa hebu weweke sawa ili wao wajue, kwa sababu unaposema unabadilisha wigi kichwa ni kile kile. Hiyo maana ifafanue vizuri ili waweze kujua na yaani ndugu watazamaji wakuelewe. Mara ya tatu kila nikikuhoji unaniambia bwana wanabadilisha wigi kichwa ni kile kile. Maana yake ni nini?
Unajua mimi ninapokusema kwamba maana yake ni nini? Uongozi ni ule ule. Uongozi ni ule ule.
Lakini wanachama wa Simba na washabiki wanauamini.
Wanaamini kwa sababu wao wameshoti wa ujinga.
Kivipi?
Ehewa. Mpira kwanza sio kwenye pichi tu peke yake. Mpira una nyanza nyingi. Mpira una vitu vingi. Umeelewa? Yaani unaposikia kwa mfano, wewe umewahi kusikia Manchester United wameumba kwenye pesa?
Hapana.
Umewahi kusikia?
Hapana.
Umewahi kusikia wanakosa wachezaji wenye gharama ya juu?
Hapana.
Umewahi kusikia wameumba kwenye nini?
Hapana.
Kwenye pitch tu.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Kushindana ni kushindana kwenye pitch, ndio.
Umeelewa vizuri eh? Sasa kuna vitu ndio maana nakwambia kuna mpira ni mfumo. Hata Yanga ile itafika sehemu inawezekana kwenye pitch tutapotea. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mpira ndio ulivyo, yani mpira kama maisha. Umeelewa? Usitegemee wewe maisha yako yatakuwa mazuri mpaka kifo. Umeelewa vizuri eh? Maana yake kuna wakati unayumba, na ikiyumba timu, je, iweje? Uongozi uko imara kiasi gani na ukoje? Umeelewa vizuri? Sasa ninapokuambia wamebadili wigi, kichwa ni kile kile, viongozi ni wale wale, na katiba ya Simba ni ile ile. Katiba ya Simba ni ile ile. Ajulikani mwenye asilimia 51 nani? Ajulikani mwenye asilimia 49 ni nani? Sijui umeelewa vizuri. Hajulikani nani ana sauti. Hivi wewe unaenda kujenga nyumba yako, unaona bana, alafu unamchukua mpangaji, mnapanga masharti yote pamoja. Hiyo akili?
Kwa hiyo unaona hatoshi pale, au labda ni kama yeye anajipa nafasi kubwa kuliko hiyo Simba yenyewe au?
Hewa, nadhani kidogo la mbele hilo ndio umelielewa. Maana yake mimi si unaona hapa nyumba hii.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Imejengwa. Mpangaji hayupo. Umeelewa?
Ndio.
Baada ya kuisha ikawekwa masharti. Kaambia madalali waje na nani?
Na mwenye mpangaji.
Na wapangaji. Mpangaji akija, unataka chumba, unataka nini? Nataka chumba.
Nataka chumba.
Anapewa nini? Mkataba, anausoma.
Ndio.
Akishosoma hajafurahi naye, wewe nenda, umefurahi kaa hapa.
Nenda.
Umeelewa vizuri? Sasa Mo kwenye kubadili katiba anakuwepo kama nani?
Si mwenyekiti wa Simba.
Mwenyekiti wa nini? Katiba inamhusu nani? Ile katiba inamhusu nani? Nakuuliza wewe, katiba inamhusu nani? Katiba inamuhusu Simba Sports Club. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Simba Sports Club. Yeye kama anatoka kwenye uwekezaji huko anakuja, na maana itakuwa Simba Company sijui limited sijui kitu gani, anajua wenyewe. Umeelewa vizuri? Ni neno lililoongezeka lingine. Sijui unaelewa vizuri. Ina maana lingine hili linatoka wapi? Linatoka kwenye Simba, linakuja hiyo company sijui nini, inakuja kampuni, inachanganisha pale na kuwa pale. Maana yake uongozi lazima uwe aina tatu au mbili. Uongozi wa klabu lazima u play part katika upande wake. Alafu uongozi wa bodi ndio huyu anatoka kwenye klabu anaenda kwenye bodi ili kuitetea nini? Kuitetea klabu. Umeelewa vizuri? Wale kule uongozi ambao wawekezaji wanatoka kule wanakuja kwenye bodi. Umeelewa vizuri? Kampuni ile inajitegemea kwa sababu ikifilisika kampuni sio ndio ifilisike Simba. Unanielewa vizuri hapo? Yaani mali za Simba zinakuwa zilindwe na wenyewe kwanza, isiingizwe moja kwa moja kwenye kampuni. Ikiingizwa kule, na maana kule ikichukuliwa mikopo ikifilisika ile kampuni, na maana na Simba inafanya inafilisika hivyo. Maana yake hapa kuna sheria, lazima kuwepo uongozi aina tatu ukutane katika hiyo sehemu. Haya, Vitu vijakamilika, la kwanza vile vya au la pili. Wewe unaweka bodi. Unafungua bodi. Haya, Mo anakuja pale na yeye anachagua watu wake anakuja. Alafu huku nje mnatuambia uwekezaji hujakamilika na Mo anasema hujakamilika. Sasa upo kama nani? Unakuja kama nani sasa?
Mwenyekiti wa Simba.
Mwenyekiti wa nini? Wa Simba. Mwenyekiti wa Simba Mo. Ndugu mwandishi, swali mtume bwana, unavunja heshima unadunduka hata kama hawajielewi kwamba wao kina nani, lakini kwa hapo watajielewa kwamba mwenyekiti wao ni Mangungu. Umeelewa vizuri? Sasa yule kibidi akae kule mpaka wamalize. Ikibidi yeye chague watu aseme tu mimi nitaifadhili Simba au nitaidhamini kama anavyodhamini GSM. Umeelewa vizuri? Fanyeni kila kitu wenyewe. Alafu ikiwa uwekezaji tayari, watu tunakuja sasa kuweka hizo mizigo. Haya, leo anatoka mtu wa Simba naye mpumbavu, mjinga, anauliza, kwani huyo sisi Simba tunaweka nini pale? Unaelewa vizuri? Yeye Mo kaeka bilioni 20. Sasa sisi tunaweka nini? Uone kwamba huyo mtu wa maana. Haya, mtu wa maana Simba, yani ukisema unaweka nini? Simba ndio wewe tayari umeshajiweka, shabiki, mwanachama, umeshajiweka majengo yako, asilimia yako, ambao yani nini nembo yako, wewe umeshaweka. Yani wewe una hela kupita, na ndio maana ukapewa asilimia 51 kwa sababu ni tajiri kuliko wale wanaokuja. Kwa sababu wale wanaokuja wakitangaza biashara zao kupita kwenye Simba tu hatari. Maisha yanazidi utajiri. Umeelewa vizuri? Sasa wewe usiseme sisi tuna nini. Yaani ukisema sisi tuna nini, we mpuuzi. Nguvu unayotumia vijiweni kubishana ndio hiyo sasa Mo anayopata utajiri. Sababu unavyobishana wewe kwamba Mo ni tajiri na umeambukiza mtu mwingine. Unamwambukiza kwamba Mo ndo tajiri wetu wa Simba, na mwingine tena unamwambukiza ananunua bidhaa za nani? Za Simba, za Mo, kumlazi. Ananunua biashara za Mo sasa kupitia kwa sababu ni tajiri wao. Umeelewa vizuri hapo? Ndio mchezo unaochezeka. Kama mtu wewe uelewe wewe unatumikaje. Wewe ndo, yani wewe ndo unawapandisha wale utajiri. Sasa sisi wa Tanzania tumebumbuazwa kwamba na waandishi wa habari kwamba eti wewe unaweka nini? Sisi tuna nini? Yanga na Simba baba, sio unaweka nini? Yanga na Simba nchi mzima. Yanga na Simba nchi mzima, ambao hii huwezi kupata South Africa, huwezi kupata Afrika Magharibi yoyote, huwezi kupata Al Ahly, National Al Ahly pale pale Cairo ndo nani wanachama wengi. Umeelewa? Ukienda sehemu nyingine wanadonoa tu. Nchi zote duniani, yani timu ambayo katika nchi wana mashabiki wawili tu ndo Simba na Yanga. Kwamba wewe Simba ukizaliwa Yanga, ukizaliwa Simba Yanga, ukienda huku napenda huku napenda huku napenda huku. Leo sasa unaibuka unasema sisi tunaweka nini? Unamwona Mo ndo kama nabii fulani. Eh bwana, sikilizeni. Sisi watu wa Yanga au mzee wa Kilinge tunampenda tu shauri. Mbadili katiba, mnamshirikisha Mo. Mo sio mwekezaji au ni mwekezaji, inabidi muweke pending, nyinyi mupange ya kwenu. Nyinyi mupange ya kwenu, ya kwenu sawa sawa, alafu muje mtumbukize nani? Mwekezaji njoo sasa. Sasa ukiita kikao cha Simba, Mo namuita. Ukiita kubadili katiba, Mo namuita. Na yeye anaweka vipengele vyake humo, hakuna mtu asiyotaka kujipendelea kujipakulia minyama. Mo kajipakulia minyama, msitegemee usajili. Kama ingekuwa kidume, angemsajili Aziz Ki sasa. Kama Ngere angekuwa mwamba, angemsajili Aziz Ki. Huyo chupli chupli kanjibai cheri cheri kae kae, huyo mwizi tu. Mimi nakwambieni.
Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, huyu ndo mzee wa Kilinge hapo, maneno yake hayo. Kikubwa kusubscribe ili uendelee kupata madini zaidi. Tupo pamoja sana.